Kikubwa zaidi nitaka kusema kwamba dirisha lishafunguliwa tarehe 15 mwezi huu na linafungwa tena tarehe 15 mwezi Januari. Sasa kuna maswali ambayo mara nyingi yamekuwa yakidiskasiwa kwenye redio kwamba hiki kinakuwaje, kinakuwa hivi. Mfumo tuliokuwa nao sasa hivi ni mfumo tofauti na mfumo ambao ulikuwepo mwanzo. Mfumo wa zamani ulikuwa usajili kama huu ukishafanyika haruhusiwi mchezaji yoyote kucheza mpaka baada ya dirisha kufungwa. Akishafungwa dirisha kutatoa kipindi cha siku 7 za pingamizi, unasikiza pingamizi ndio tutawaendorse. Lakini kwa mfumo sasa hivi mchezaji yoyote ambaye hana pingamizi lolote kutoka kwao, ana release letter, anaruhusiwa kucheza. Ndio hasa nitatoa qualification. Kwa hiyo kama migogoro yoyote, kama kuna migogoro mikubwa ambayo haitaruhusiwa kucheza, ndio hiyo tutafanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya tofauti kidogo na mwanzo, kwa sababu nimekusikia wanasema kwamba wachezaji wasajiliwa hivi hawatacheza mpaka tarehe 15. No, haisajiliwa, ana dokumenti zote, anacheza kama kawaida, anapewa leseni na secretariat. Kingine nataka kuzungumzia, labda nisaidie kufikisha tu kwamba tunaandika barua kwa vilabu vyote, hasa tunaanza na Premier League. Kuna hizi hela za signing fee. Signing fee. Mara nyingi wachezaji wana sign document lakini hela wanakuwa hawajapewa. Kwa tumekuwa tuna migogoro kila siku hapa na pale kwa ajili ya signing fee. Kwa hiyo nataka tuviandikie vilabu. Mchezaji yeyote anaposign document ile contract, a make sure kwamba ana hela yake mkononi. Vinginevyo kwa kuna pre agreement ambayo itakuwepo kwenye file na sisi tuipate kwamba atamlipa kwa awamu hii na hii, kwa sababu vilabu vina take advantage, kwa sababu signing fee haivunji mkataba. Kwa hiyo wanawasainisha watu makaratasi, baadaye wanaanza kuwapiga dindano. Alafu vile vile tutaka tuviagize vilabu vyote vile vile kwamba hata hizo signing fee lazima zilipiwe benki, kwa sababu kumekuwa na utaratibu, wanakusanya hela kwenye waandishi wa habari, wanawalipa, serikali haibenefit chochote. Kwa hiyo zilipigwa ilipe benki kusudi serikali ifaidike. Na vilabu vingi vinawalipa mishahara watu mkononi, kwamba ikambadilisha mchezaji pale inapogundua na makosa at any time, kwamba yani tunaweza kwa kufanya wewe ukacheza Azam, kesho ukacheza Polisi, kutokana na document ambazo zipo. Kwa hiyo adhabu zipo, na sasa hivi nafikiri mmemsikia President Wallace Karia hapa anasema turekebisha katiba, kanuni ni pamoja na kanuni zingi nyingi ambazo atatoa, kwa sababu tena mfano umeniuliza swali la kimsingi, kwa sababu utakuta kwamba kuna timu hazitaki kumsajili mchezaji, lakini zinamhodi mpaka dakika yani siku 2 siku 3. Kwa hivyo tutoa tangazo, naomba nitumie hii vile vile kuambia timu watangaze majina ya wachezaji wanaowaacha sasa hivi, ili kusudi wachezaji wafanye nini, wapate timu. Vinginevyo wasipofanya hivyo, basi watabaki nao kwa kipindi chote cha msimu na kuwalipa mshahara ule ule ambao kwenye mkataba. No, lakini kamati yangu ina uwezo at any time kubadilisha maamuzi yake ambayo yalifikiwa kama ligundua ni makosa. Ambazo zinadaiwa na wachezaji, hata hapa leseni mpaka walisolve issue zao na wachezaji. Sio kama mnaelewa. Utakuta timu inadaiwa na wachezaji wakiwa 10 na nini, hatutawapa leseni mpaka walisolve wachezaji, au vinginevyo watuletee mkataba mwingine unaonyesha makubaliano yao namna ya kuwalipa hela. Ni muhimu sana. Muhimu sana. Lakini kama ulivyouliza kwamba mgogoro hamna. Kwa mfano kama swala la Nchimbi sio linaongelewa sasa hivi na Yanga, sio anagombana na Azam. Yule alienda kwa mkopo Polisi, Azam ndio mali yao. Wameuza mchezaji, kwa hiyo hakuruhusiwa tena kuingia mkataba mwingine. Lakini mpaka sasa hivi sisi hatuna kesi kama hiyo. Tunaisikia tu kwenye vyombo vya habari.
Mnajiridhisha vipi kwa
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.